Hii ni Mtoro TV.
Online.
Naam.
Kuna Islamu kauliza hapa akiwa anafuatilia darasa hili moja kwa moja, anauliza, je, kupiga mswaki ukiwa umefunga kunaruhusiwa? Si ndio bwana Ahmed?
Je, kupiga mswaki ukiwa umefunga inaruhusiwa? Faljawabu naam, jawabu lake ndiyo. Kupiga mswaki ni jambo limeruhusiwa hata kwa aliyefunga, lakini tunazo riwaya na aqwalul ulama zinazosema ni makuruhu mswaki baada zawali lisaim, laisa biharamin, si haramu kupiga mswaki, wala yubtilu sauma, wala ule mswaki haubatilishi saumu, bali ni makuruhu kupiga mswaki ukishaingia wakati wa adhuhuri. Tunaelewana? Na makuruhu hii inajengwa kwa sababu mbili mpaka nne kama walivyosema fukaha. Sababu ya kwanza, iko hadithi inasema la halufu fami saimi, la halufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil miski, ile harufu mbaya ya kinywa cha mtu aliyefunga. Aliyefunga ikifika muda wa mchana kinywa chake hakitoi harufu nzuri, kinaweza ile kinywa harufu yake isiwafurahishe watu, hata yeye pia ikawa wakati mwingine haimfurahishi, lakini harufu ile inapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo unavonukia baada zawali inamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukitoa ile harufu ni kama humfurahishi tena Mwenyezi Mungu, unaondoa furaha yake, inakuwa ni makuruhu kwa sababu hiyo. Wabitali ule wakati wa zawali wa ma baadahu ndio wakati inashtadi ile saumu, hasa kooni hapa panazidi kuwa pakavu pagumu. Sasa mswaki unaambatana na maji, au sio? Mswaki unaambatana, ni uswafi ule, na maji yatatumika hivi, anaingia mdo. Linaweza kukupita funda moja ghafla, likashuka funda chubuo moja kubwa sana, likaenda huko ndani, ukasema do Hamadi. Sasa kwa kusadi dharia ni bora ukaacha hizo habari. Na ukitia triki, mwingine afanya mbinu, anasukutua kidogo kidogo, akaona bwana tap, limeingia ghafla lile funda, kumbe kafanya njama. Ukileta vituko na njama, Mola anasema wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirini. Ukitia vituko, Mungu ana vituko kukuzidi, utaharibikiwa bure, utajiharibia tu wewe mwenyewe. Ili asitokee hayo, piga mswaki asubuhi, piga mswaki asubuhi wakati wa dhuha, piga mswaki, hamna neno, ili baada ya zawali upokee kabisa ule uzito wa saumu kabisa kabisa, alafu uendelee vizuri. Kinachokupelekea kwenye kuharibikiwa nacho hakiwezi kuwa kizuri. Kwa hiyo mswaki baada ya kutenguka jua hauharibu saumu, si haramu, bali ni makuruhu. Imamu Nawawi ikhtara an-Nawawi adam al-karahati mutlaka. Imamu Nawawi kasema si makuruhu, hasa mtu apige tu. Na alhamdulillah, zamani yote tuliwahi sisi tulikuwa tunaambiwa mambo mengi kweli kwa saumu. Wazee wetu hao namna walivyoheshimu saumu, wala wasidharauliwe. Uko nyuma tuliambiwa bwana, ukiwa umefunga sikio likikuwasha, ukiingiza kijiti tu, usitie kijiti sikioni utafungua. Wazee wetu huko nyuma. Basi jamaa kijiti. Wanasema bwana usikoge bwana, acha kukoga koga mchana. Kukoga. Walikuwa wanajua waweza ukatia mbinu ukapitisha maji ghafla. Mwingine akatuambia hata kulia. Ukigombana bwana ukilia, unalia umefunga, tunaambiwa hivyo sisi. Haikuwa elimu hiyo, ilikuwa ni ile heshima yao namna walivyoheshimu jambo la saumu. Na kwa hiyo wala wasibughudhiwe wakatukanwa bure, maana hizi zama za kutukana tukana watu zimekuwa kubwa sana. Wasitukanwe, ilikuwa ni mapenzi yao kwenye dini yao. Kwa hivyo si makuruhu, si nini, si haramu wala bali jifunga.
Hii ni Mtoro TV.